Okay, leo tulikuwa na kamati tano za bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tulikuwa tunafanya wasilisho kuhusiana na performance ya Tanzania kwenye masuala ambayo kama nchi na sehemu ya nchi wanachama kwenye bara la Afrika walikubaliana kwamba tutatekeleza. Kwenye maeneo yako maeneo 7 na viko viashiria zaidi ya 40, viko asilimia viashiria 49, lakini tumeangalia maeneo ambayo tunafanya vizuri zaidi, upande wa commitment ya Malabo, upande masuala ya kupunguza njaa na upande wa ushirikishaji na hasa hasa upande wa uwajibishanaji. Lakini yako maeneo mengine manne ambayo hatufanyi vizuri zaidi ambayo tunahitaji kuweka jitihada, yakiwemo maeneo yanayohusiana na mambo ya mabadiliko ya tabia nchi, masuala ya lishe, masuala ya biashara ya kikanda na kati ya nchi na nchi. Ni maeneo ambayo tunahitaji kufanya vizuri zaidi. Na kimsingi tumeona mwitikio wa waheshimiwa wabunge na michango yao ambao iko very very constructive, inajenga sana. Lakini tumetoka na baadhi ya maazimio maeneo ya kufanyia kazi kama sehemu ya hitimisho ya mjadala wetu mchana wa leo. Eneo mojawapo ambalo tunaliona tunahitaji kufanyia kazi kwa pamoja ni swala linalohusiana na takwimu, na hasa hasa takwimu zile zinazohusiana na usafirishaji au uuzwaji wa bidhaa nje ya nchi. Kwa hiyo tunadhani na tumekubaliana kwamba walau tuchukue baadhi ya bidhaa ambazo ni za sekta ya kilimo tunazouza nje ya nchi, tuzifuatilie kwa ukaribu zaidi ili takwimu zake ziwe ni bora zaidi, ambazo zinaweza kuonyesha hasa hasa biashara ya ndani ya kanda ya Afrika Mashariki, kanda ya SADC au kanda ya Afrika kwa ujumla iko namna gani. Sehemu ya pili ambayo tumeazimia pia kutokana na mjadala wa mchana wa leo ni swala hasa hasa la maafisa ugani na umuhimu wao. Kwenye hili tumesema ilivyo sasa maafisa ugani hawana malengo ya mwaka, kwamba pengine unapewa kiasi hiki cha pesa, unapewa uwezeshaji huu wa pikipiki, mafuta, vishikwambi pamoja na maabara na kiti ya kupima udongo. Lakini tunataka labda kwa mwaka huu utoke kuzalisha tani 2000 kwenye kata fulani au kwenye wilaya yako zifike tani 2500 au 2600. Haya malengo hayapo. Hayana malengo pia kusema mwaka huu ufikie wakulima wangapi kwenye zao lipi na kwenye maeneo yapi. Haya malengo hayapo. Malengo pia ya kwamba wilaya yako tunataka ufanye biashara ya mazao fulani tani kadhaa tuzione. Haya malengo hayapo. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba tuweke haya malengo kwa ubora zaidi. Sehemu ya tatu ambayo tumekubaliana kwamba ni lazima ifanyiwe kazi ni swala zima la uongezaji wa thamani, na nimependa michango ya waheshimiwa wabunge kwamba unapochagua kuwa muuzaji wa bidhaa ghafi umechagua kuwa maskini. Kwa msisitizo wa kutengeneza viwanda vya kilimo vya kuchakata bidhaa za kilimo umekuja kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo haya ni baadhi ya makubaliano ambayo tumetoka nayo mchana wa leo. Asante sana.
Kwanza kwa jina mimi nimefurahi sana kwa namna walivyoleta ANSAF wameleta ripoti ambayo imetuonyesha mahali ambapo kama nchi tulipofikia kwenye upande wa kilimo na maeneo mengine ya msingi. Na mimi nafikiri kwamba ripoti inaonyesha hatujafanya vizuri sana. Tunaendelea, kuna maeneo tumefanya vizuri, lakini kuna maeneo hatujafanya vizuri. Na mimi nafikiri kwamba hiyo ni uhalisia ambao upo. Lakini kinachoonekana ni kwamba sasa hivi tunakokwenda tunaweza tukafanya vizuri zaidi, kwa sababu kwanza msimamo wa serikali ya awamu ya sita umetilia mkazo zaidi kwenye kwenda kwenye sekta za uzalishaji, na tumeona kilimo kimepewa bajeti kubwa kuliko ilivyokuwa. Lakini pia tumeona hatua mbalimbali na mikakati mbalimbali ambayo wameiandaa, ikiwa ni pamoja na kuimarisha huduma za ugani kwenye maeneo mbalimbali. Tumeona wamepewa vitendea kazi, wamepewa pikipiki, wamepewa iPad kwa ajili ya kwenda kufanya kazi hiyo. Tumeambiwa kwamba watapewa tena vile vya kupimia udongo ili tuweze kujua mahitaji ya udongo ni nini. Kwa hiyo tunaamini katika jitihada hizi ambazo zinafanyika zitasaidia kama nchi tutaweza kufikia kwenye nafasi nzuri sana kwenye eneo hili.
Tunaenda vizuri. Bajeti ya kilimo mwaka huu imepanuka kutoka bilioni 251 mpaka bilioni 954. Na tulioona mapungufu tangu tumeingia kwenye kamati hii na tumeshauri serikali Imefanya mambo makubwa sana. Zile bilioni 954 si kwamba zimekuja bila malengo, hapana. Hela zile zitatolewa kama ruzuku kwa ajili ya pembejeo, lakini pia hela zitapewa kwenye uzalishaji wa mbegu, lakini vile vile ununuzi wa vifaa vya kufanyia kazi. Kifupi, semina ilikuwa nzuri sana, imetupa mwanga mkubwa wa kupata mawazo ya kuambia wakulima waweze kuongeza tija.
Kusema ukweli, tumeona kuwa Tanzania kuna parameters ambazo inafanya vizuri, lakini vigezo kama 16 haifanyi vizuri, lakini 8 inafanya vizuri chini ya 24. Tukiangalia kwenye upande wa bajeti tumeona inakwenda, lakini huko utafiti uliofanyika bado hatujafikia maazimio ya Malabo ya kuwa bajeti nzima ya nchi kuwa 10% iwe ni bajeti ya kilimo, bado hatujafikia. Na mambo mengine ambayo kama hali ya hewa haiendi vizuri kwa kweli tunavyoona, na kwenye lishe hatuendi vizuri, kwenye kuondoa umaskini na yenyewe hatuendi vizuri. Lakini kwa upande wa, na mimi nakubaliana nao, ni kweli ni sawa, lakini kwa upande wa bajeti hii ambayo tumepitisha mwaka huu ambayo ni ya mwaka wa 2022/23, chini ya rais wetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, ni kweli bajeti ni nzuri sana, kwa sababu bajeti yenyewe imefocus kwenye bilioni 954 ambayo ni nzuri sana. Na ukiangalia inaangalia sekta zote za utafiti, kwa sababu huwezi kufanya kilimo vizuri bila ya utafiti. Lazima tuangalie uzalishaji wa mbegu ambayo tuna mashamba 14 kwenye nchi yetu, ambao mashamba mengine yalikuwa yanafanya vizuri, lakini yalikuwa yanafanya mengine mengi yalikuwa hayafanyi vizuri, kwa sababu unakuta tulikuwa hatuna mbegu, wakulima hawana mbegu bora. Na ukitaka kulima kilimo lazima ufuate uwe na pembejeo, na pembejeo mojawapo ikiwa ni mbegu, pembejeo nyingine ikiwa ni mbolea, lakini tulikuwa hatuna. Lakini sasa hivi hela nyingi zitakwenda kwenye uzalishaji wa mbegu ambayo tumeisha tembelea mashamba kama kamati ya kilimo tumeona, na sana sana umwagiliaji ulikuwa haupo. Huwezi kulima kilimo bila ya umwagiliaji. Umwagiliaji maji ni kitu cha kwanza. Kwa hiyo umwagiliaji, bajeti kubwa imelenga kwenye umwagiliaji, imelenga pia kwenye mashamba makubwa, ambayo ukiwa na mashamba makubwa hata kuhudumia inakuwa ni rahisi, kwa sababu afisa ugani mmoja akija pale kwenye mashamba makubwa ambayo inaweza ikawa na wakulima wengi, ambayo inakuwa afisa ugani anaweza katembelea kwa wakati mmoja na
Katika matokeo haya ambayo tumeyasikiliza kutoka kwa ANSAF, Tanzania tunaonekana bado hatuko vizuri katika viashiria vya utekelezaji wa maazimio ya CAADP Malabo, ingawaje kwa mwaka huu tume improve, tumeboreka kutoka miaka miwili iliyopita ambapo tulikuwa katika asilimia 3.1 na sasa tumefika asilimia 6.1. Katika Afrika Mashariki tumekuwa wa pili tukifuatiwa na Rwanda ndio wametangulia, Tanzania tumekuwa wa pili, na katika nchi zote za Afrika ikiwepo upande wa EAC na upande wa SADC tumekuwa namba 2. Ila katika upande wa SADC tumekuwa namba 1, tumekuwa on track zaidi katika kutekeleza maazimio ya CAADP. Lakini maeneo bado hatujafikia kiwango kinachotakiwa katika maeneo machache, kama katika upande wa lishe tuko chini, katika upunguzaji wa umaskini kupitia kilimo bado tuko chini, na hii sio tu kwamba pamoja tunaonekana tunazalisha kiasi kikubwa na ziada, lakini bado upande wa utapia mlo, upande wa lishe bado tupo nyuma. Kwa hiyo bado tunahitaji kuchukua mkazo wa kuona namna gani na taasisi mtambuka na wizara mtambuka kuona namna ya kusogea hapa tulipo ili tuweze kufikia viashiria tulivyowekewa vya utekelezaji wa CAADP. Tupende kuishukuru.